Bismillahir Rahmanir Rahim. Fablugh bi al-mahall alladhi ilayhi wasalu wanqulni min dhikrika ila dhikrik wala tatruk bayni wa bayna malakuti izzika baban illa fatahta wala hijaban min hujubi al-ghaflati illa hatatta hatta tuqima ruhi bayna diya'i arshik wa taj'ala laha maqaman nusba 'aynik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kivuli cha maisha ya kimada tunayoishi, Uislamu na dini yetu hii nzuri imetoa wito kwa mwanadamu katika kuaziz, kutilia nguvu upande wa kimaana wa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu kama alivyokuwa na upande wa kimada, mwili, macho, mdomo, miguu, mikono, vile vile ana batin, ana upande wa ndani usioonekana kwa macho mawili. Katika maisha tunayoishi, maisha yaliyojawa ni kupenda mada, kupenda kumiliki, kupenda kujirimbikizia pesa na mali. Maisha yetu yenye kuongozwa na kanuni mbaya inayopingwa na Uislamu, kanuni inayosema kwamba alghayatu tubarriru alwasila, fanya ufanyavyo ili mradi ufikie lengo lako. Cheza kamari, iba, ua, tapeli, laghai, fanya biashara za haramu, uza pombe bijamii anwaiha, chang'aa, piwa, kibuku, mbege, dadii. Katika zama kama hizi utakuta wengi katika watu wanatumia kanuni hii, alghayatu tubarriru alwasila, ili mradi apate pesa, pate mali, aonekane na yeye anamiliki gari nzuri, nyumba nzuri, mke mzuri. Lakini Uislamu haujapinga kwamba kumiliki ni vibaya. Uislamu haupingi kuwa na nyumba nzuri. Uislamu haupingi kuwa na Mercedes Benz, Hama, BMW. Na kwa hakika huo ndio mtizamo wa Kiislamu. Min saadati almar'i baitun fasih wa markabun sari' wa zawjatun muti'a. Katika mafanikio, furaha ya Muislamu katika maisha yake ni kumiliki nyumba nzuri, nyumba pana, Baitun fasih ni kuwa na kipando kizuri, miliki noa yako nzuri ya kupendeza, miliki Toyota yako nzuri ya kupendeza, kuwa na gorofa lako chini mwenyewe umeweka maduka mengi unayakodisha kwa watu. Baitun fasih. Bali zaidi ya hapo, katika moja ya vitu vyenye kuleta umaskini na kumfanya mtu kubaki kuwa chini ni masala mazima ya at-tasawul was-su'al, ombaomba, adamul qanaa, kutosheka na alhajatu tabiiya, haja za kawaida, kutaka makuu, ni katika mambo yenye kumdhoofisha mwanadamu kiuchumi. Baitun fasih. Katika maelekezo ya mzuri kama yeye hakuna mfano wake, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anazungumza ya kwamba watoto wenu wanapofikia miaka 5, riwaya ya pili miaka 7, riwaya ya tatu inasema miaka 11, farriqu bainahum fil madaji', watengeni katika malazi, wawekeni mbali katika sehemu zao za kulala. Hii yote inapelekea kule kule kwamba kwa mtizamo wa Kiislamu, ili Muislamu mwanadamu aishi maisha bora, maisha ya kisasa na ya kileo, lazima awe na baitun fasih, nyumba pana. Vipi Haura utamweka mbali na Shahaznan kama una chumba kimoja? Vipi mtoto wako Abu Bakri mwenye miaka 9 na binti yako mwenye miaka 9 Dhakar Abu Bakar na binti yako ambao ni Zainab mwenye miaka 8, vipi utawatenganisha katika malazi ikiwa una chumba kimoja? Haiwezekani. Wapi mtaswali salatul layl? Haiwezekani. Kwa hiyo min saadati almar'i baitun fasih, nyumba pana ya kupendeza. Na as-saada az-zawjiyya haitopatikana kama wewe na watoto wako watatu mtaishi chumba kimoja. As-saada az-zawjiyya haitopatikana. Kwa hivyo baitun fasih, kuwa na nyumba pana. Markabun saria, kuwa na kipando cha kwako unachokimiliki. Kwa sababu katika maisha ya leo na ya kisasa, unapotaka kumpeleka mmoja ya wanafamilia hospitali, kama huna markabun saria, unaweza ukadhalilika.
Unaweza ukadhalilika. Kwa hivyo Uislamu hausemi kwamba tusimiliki, tusiwe na nyumba nzuri, vipando vya kisasa, tumiliki, lakini tusiwe na ile kanuni isiyokuwa ya Kiislamu inayosema alghayatu tubarriru alwasila, fanya ufanyavyo ile mradi umiliki pesa. La, Uislamu haukubaliani na kanuni hiyo. Miliki lakini kwa halali. Na unaposoma fiqhi unakuta masala mazima ya atijara, biashara, na namna Uislamu ulivyokokoteza masala ya biashara, kwa sababu utakapokuwa na biashara yako hautodhalilika, kwa sababu biashara ni moja ya kazi zinazomfanya Muislamu kuishi azizan, kuishi mtukufu. Soma historia ya mitume wote mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Riwayati zinasema hakuna katika mitume ambaye alikuwa ni ajiran qat, hakuwahi kuwa mtume katika mitume wa Mungu ni muajiriwa. Kwa nini? Kwa sababu ukiajiriwa, ikiwa kufika kazini ni saa 2 kamili asubuhi, lazima saa 2 kamili asubuhi ufike. Ukichelewa utalaumiwa, utakemewa, utatukanwa, utapigwa vibao. Sisemi kwamba kuajiriwa na kwenda kinyume na masharti na makubaliano yako na aliyekuajiriwa haitakiwi, la, bali mu'min wa kweli kweli ni yule anayekwenda na kulazimikiana na masharti ya yule muajiri wake. Almu'minuna inda shurutihim, lazima kufata masharti ya kazi. Saa 2, saa 2 kamili umefika, bali saa 1:30 umefika, kwa sababu hatulali sana. Talala sana hadi saa ngapi? Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema burikat li ummati fi bukuriha, kwamba umma wangu umetiliwa baraka katika kule kuamka kwao mapema. Burikat li ummati fi bukuriha. Na ndo maana ukisoma barnamij na timetable ya mu'min utakuta kwamba halali baada ya salati subh, kiswali salatu layl anaunganisha mpaka salatu subh, salatu subhi halali mpaka anatoka kwenda kutafuta riziki, halali mapema mapema. Na atakayelala baada ya kuswali swala ya alfajiri na akakutwa na kuchomoza kwa jua bado amelala, riwayati zinasema kwamba amelalia riziki yake. Kwa hivyo burikat li ummati fi bukuriha, kwamba kule kuwahi kumetiwa baraka katika umma wangu. Kwa hivyo wahi kazini shekhe, 2 kamili mnaripoti, 2 kasoro huko pale. Masala mazima ni mazuri hayo, masala mazuri, almu'minuna inda shurutihim. Lakini vipi kama daladala ilileta mushkil, panda daladala folen, hakuna folen, megongana, naudhu billahi min dhalik.
Kimetokea chochote njiani kikakufanya uchelewe kazini, ukafika saa 2:05, ukapigwa vibao, ukatukanwa, ni masala mabaya. Vipi kama utamueleza dharura iliyokutokea sielewe? Ndio amekuajiri Sheikh. Maswali zako salatul laili vizuri, salatu subuhi, nyuradi zako, ni muumini mzuri, lakini unatukanwa na kukemewa na kudhalilishwa mbele ya wafanyakazi wenzako. Ndio maana Uislamu ukasisitiza masala mazima ya mtu kujiajiri, na hakuna yeyote katika mitume wa Mungu aliyoajiriwa ajiran qat, hajawahi kuajiriwa yoyote. Utapigiwa kelele, mbona umechelewa, utasimwangwa, utapewa maneno ya ajabu ajabu. Na ukisoma katika kusisitizwa masala ya atijara, kujitegemea, kufanya kazi, man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun, yule ambaye siku zake mbili zitalingana basi yupo katika hasara. Huu ndo mtizamo wa Kiislamu. Mwaka jana ulilima heka 5 za simsim, heka 5 za ufuta kama Muislamu na mu'min. Mwaka huu unatakiwa ulime heka 10 za simsim. Kama ulilima heka 1 vitunguu mwaka jana, mwaka huu ulime heka 2. Man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun. Kibanda chako ulikuwa unauza ndizi peke yake na machungwa, jaribu mwaka huu uongeze mananasi, uongeze maapple, uongeze mapera, uongeze matipisi. Man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun. Una mat'am, kijihoteli, unauza elfutur, breakfast peke yake na bait bait. Mwaka kesho jaribu kuweka na lunch, weka alghada lunch. Mwaka kesho kutwa weka al-asha, dina iwepo pale. Man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun. Ni mtizamo wa Kiislamu kwamba Waislamu na wanadamu wawe na maendeleo katika maisha yao ya kila siku. Waman kana amsuhu khairan min yaumihi fahuwa ila nuqsan, na yule ambaye mwaka jana na mwaka huu mpaka unamalizika hakuna tofauti. Heka 5 za simsim na ufuta mwaka jana ni hizo hizo na mwaka huu. Heka 2 za karanga mwaka jana na mwaka huu ni heka 2 hizo hizo. Robo heka ya vitunguu mwaka jana na mwaka huu robo heka ya vitunguu. Fahuwa ila nuqsan, huyu anaelekea mapungufu. Duka lako likiingiza 500 mwaka jana, mwaka huu 500. Fahuwa maghbunun, fahuwa ila nuqsan, anaelekea mapungufu. Waman kana ila nuqsani falmautu khairun lahu min alhayat, na yule ambaye atakuwa anaelekea mapungufu kila siku, kila mwaka, basi ni bora afe kuliko abaki kuwa hai. Maendeleo katika maisha ya mwanadamu, kama ambavyo mwanadamu na Muislamu anatakiwa awe na at-taqaddumul maddi, awe na maendeleo ya kimada. Ana nyumba moja, anafanya bidii apate nyumba ya pili. Ana nyumba mbili, anafanya bidii apate nyumba ya tatu. Nyingine anaishi yeye na familia, nyingine ndugu zake, nyingine anawapa mayatima wasiojiweza waishi kule.
nyingine anapangisha. At-taqaddumul maddi, kuwa na maendeleo ya kimada. Una gari moja, fanya juhudi uwe na ya pili, siku nyingine unabadilisha. Masala mazuri, lakini katika kivuli cha maisha ya kimada anayoishi mwanadamu, akapenda mali, akapenda kumiliki, akapenda dunia, Uislamu ukamtaka mwanadamu vile vile aaziz, ajaribu kuwa na maendeleo ya kimaana, at-taqaddumul al-ma'nawi, au na maendeleo ya kimaana. Kama ambavyo alikuwa na nyumba mbili akazidisha ya tatu, gari moja akazidisha ya pili, mke mmoja akazidisha ya pili. Vile vile awe na at-taqaddumul ma'nawi, aweze kupanda daraja za kimaana. Kama alikuwa akiamka saa 7 usiku, anapokwenda msalani harudi katika kitanda mpaka aswali rakaa mbili, ajaribu aongeze, aswali salatul laili. At-taqaddumul ma'nawi. Kama alikuwa akijaribu jaribu kutoa sadaka, atafute kibenki aweke mlangoni, akipe unwan, kisha akitoka shilingi 100 yake, shilingi 50 anaiweka katika kile kibenki. Alikuwa kusalimia majirani ni bahati mbaya au ni bahati nzuri? Ni mu'min lakini hasalimii majirani. Aanze kusalimia majirani. Ifshu salama bainakum, kwa sababu kiburi huwa inamfanya mwanadamu awe na hisia ya atafawuq, kujiona yupo juu. Ana hisia kwamba yeye yupo juu kuliko wengine. Kwa hivyo ananata, Sheikh, ananata. Hawezi kufungua kinywa chake kuanza kukusalimia mpaka uanze kumsalimia. At-taali ala nnas, anajiona yuko kule juu, wote nyie anakanyaga na mikono, miguu yenu, miguu yake. At-taqaddumul ma'nawi. Uislamu ukamtaka Muislamu awe na maendeleo ya kimaana katika ratiba maalumu iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuongozwa na mitume wake na kuongozwa na waimamu watukufu alaihim afdalus salat wa atammu taslim. Ni vipi mtu anaweza akaanza kupata maendeleo ya kimaana? Kwa sababu al-insanu al-maddi, mtu ambaye hana habari na maana, maisha ya kimaana, maisha ya kumtambua Mungu, maisha ya kuwa na imani na akhira, kuishi ukiwa unatambua kwamba Mungu anakuona, kuwa na imani kwamba amal khair unayoifanya utakwenda kuikuta, kuhudumia jamii, ni lazima kuwa na ratiba, lakini vile vile kunatakiwa ni kuwepo na at-taharruru at-tadriji min al-quyudi wal maladhati An-nafsiyya, kuweza kujiweka huru, at-taharrur, kujiweka huru na kuachana na matamanio, kwa sababu Muislamu wa kweli kweli ni yule ambaye ana akida sahihi, ni yule ambaye ana mabadi, ni yule mwenye qiyam, ni yule mwenye alfadail. Tunapotaka sisi kuilea mili yetu ili tufikie lengo, tuwe tuna jismun kamil. Leo hii baadhi ya vijana wanabeba nondo au chuma, hamlul athqal, jamil jiddan. Wengine sisi tunaruka masarakasi, alharakatil shu alharakatil bahlawiya, masarakasi au albahlawiya, masarakasi, samba. Wengine wana push up, wengine wana arrakd, wanakimbia, wanafanya mazoezi ili wapate nini? Al-ajsamul kamila, mwili uliopangika, mkono umepangika vizuri, kifua kimepangika vizuri, hakuna zile luhumu zaida, manyama uzembe hakuna, tumbo limepangika vizuri, lina miraba, ha? Ajsamun kamila, mili mizuri, mtu anakuwa na nguvu nzuri, mwili umepangika kupitia mazoezi. Kwa hivyo kumbe kiwiliwili kinaweza kufanyishwa mazoezi kikapangika, kikawa kizuri, kikapendeza na kikawa na nguvu, Sheikh. Lakini vyovyote utakavyofanya mazoezi na kuwa na mwili mzuri uliopangika, mwili kuwa na nguvu, lakini nguvu zako zitakuwa ni mahduda, zina mipaka fulani. Leo hii ukimchukua wale wanaitwa mabouncer, mabouncer wale, ukimchukua bouncer mwenye nguvu kuliko wote Dar es Salaam, pamoja na kuwa na jismun kamil, mwili uliopangika wenye nguvu, lakini nguvu zake hazimuwezeshi kubeba noa, hawezi kubeba noa. Quwwatuhu mahduda, nguvu zake zina mipaka. Lakini vile vile mpaka kumuona mtu amepangika kimwili, mwili unapendeza wa mazoezi, ujue amepata tabu, amekimbia sana, amebeba chuma, amepiga push up, tahammala ba'd al-alam, amevumilia baadhi ya maumivu, tabu, shida, mpaka akafikia lengo la kuwa na mwili mzuri. Kumbe mwili unaweza ukalelewa na ukakua ukawa kama unavyotaka ukupendeza. Vile vile al-khasaisu nafsaniya, sifa za kinafsi zinahitajia malezi. Kwa hakika mu'min wa kweli kweli ni yule mwenye rasidun kafin, mwenye rasid, salio, ana salio la kutosha. Salio la nini? La maadili mazuri, alfadailul khuluqiyya. Mu'min wa kweli kweli ni yule mwenye salio la kutosha la sifa nzuri, ana subra, ana alqanaa, Ana al-ithar, anayo ash-shajaa, vile vile ana al-iffa, yuhibbu al-akharin, ana salio la kutosha katika hazina yake ya al-khasa'is an-nafsaniyya, katika al-fadail al-khuluqiyya amejiimarisha. Lakini sifa nzuri ndugu zanguni hatuwezi kuzipata mpaka tujifanyishe mazoezi. Kama ambavyo ulifanya mazoezi ukapata mwili mzuri wa kupendeza, vile vile katika kuvuna tabia nzuri, kuwa na subira, kuwa na kutosheka, kuwa na al-iffa, quwwatun yamtani'u ma'aha ghalabatu shahwa, unaweza ukajizuia usiyafanye ya haramu. Al-iffa, alqanaa, unatosheka, una subra. Vile vile unahitajia kuwa na mazoezi. Lakini unapojizoesha katika tabia hizi na kujilea, ukaweza kuzivuna na kuzipata, ukaweza kuwa na ukamilifu katika nafsi yako, ukaweza kuwa na nguvu katika nafsi yako. Nguvu ya nafsi yako sio mahduda, haiwi na mipaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu na akatupatia upande muhimu, upande wa kimaana na wa kiroho, ili tuweze kupanda ngazi za ukamilifu. Ilahi habli kamala al-inqita'i ilayk wa anir absara qulubina bidhiya'i nadhariha ilayk hatta takhriqa absaru alqulubi hujuba an-nur fatasila ila ma'dini al'azama wa tasira arwahuna mu'allaqatan bi'izzi arshik. Unapojiondoa katika dunia, nafsi na roho inakuwa huru. Fatuhalliqa fi rihabillahi ta'ala, roho ile inakuwa huru, inapanda, inanyanyuka, inapaa katika saha tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuomba Mwenyezi Mungu unipe unyenyekevu wa mwisho kwako wewe, na utie mwanga na muangaza katika macho ya nyoyo zetu, ili yaweze kuvuka mipaka ya nur, yaweze kupasua na kwenda mbali. Hatta takhriqa absaru alqulubi hujuban nur, ili zifike wapi? Hatta tasila ila ma'dini al'azama, zifike kule mbali. Watasira arwahuna muallaqatan bi'izzi qudsik, roho zetu zifike mahala zinaning'inia katika utukufu wa arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote hayo hatuwezi kufikia mpaka tuwe na ratiba ya kuzilea roho zetu, kwa sababu tarbia na malezi ni qalib. Qalib ni nini? Unachukua ungangano, mayai, pick and powder, sukari yako, chumvi yako, sijui vanila, Una brand pamoja na sagwa zile zina, unapatikana unga ambao wewe unauweka katika qalib au qawalib. Ukitaka keki yako iwe kama nyota, unachukua ule unga ule ubrand vizuri, ule uchanganya vizuri, unaweka katika qalib, kwenye chombo kilichokaa kwa shakli ya nyota. Unachukua unga mwingine unauweka kwenye shakli ya love. Unachukua unga mwingine unaweka kwenye qalib, labda utoke kama mwezi, kisha unaweka kwenye oven na shekh, nasubiri robo saa, dakika 20, nusu saa, ukija kutoa, Masha Allah, keki yako nzuri imekaa kama nyota, imekaa kama mwezi. Tarbia ndugu zanguni ni kama vile qawalib, nafsi yako unaitengeneza jinsi utakavyo, vile unavyotaka ndivyo inavyokuwa, jinsi unavyotaka nafsi yako ndivyo inavyokuwa. Lakini kama hauna qawalib, utatoa keki ya aina gani Sheikh? Sioeleweka, siokuwa na mvuto, hata ukiuza iwezi kununulika. Vile vile nafsi yako utakapoilea ukaitafutia qawalib nzuri, ukaiweka kule, itatoka kwa shakli na namna nzuri ya kuvutia, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazinunua hizi nafsi zilizolelewa, zikatunzwa, zikatengenezwa katika kawalibi nzuri, zinavutia. Mwenyezi Mungu anazinunua. Kuna tijara Sheikh, biashara inafanyika, Mungu ananunua nafsi. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah wallahu raufun bil ibad. Miongoni mwa watu wanauza nafsi zao shekhe, zinanunulika. Hivi nafsi iliyopikwa na kutengenezwa katika kawalibi nzuri nzuri na Amirul Mu'minin Ali, kwa nini sinunuliwe? Hapa Mungu anatupa mfano wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah, kwamba Ali alivyoilea nafsi yake na kaiweka katika kawalibi nzuri ikawa ya kupendeza, Mungu aliinunua. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah. Unaweza ukafanya biashara, lakini mpaka uwe katika masala mazima ya malezi. Vipi tutajilea? Ni ipi tarbia inayokusudiwa? Njia, misingi? Insha Allahu taala biqaidi alhayat tutabainisha taratibu taratibu, bibarakati salati ala Muhammad wa ali Muhammad.